Tufahamu ni kwamba kuna operation inabidi ufanye kwenye call, sauti and stuff
Assalamu alaikum, Eid Mubarak.
like that. Na ni kinda scary kama inaogopesha fulani hivi nini.
No, sio sauti actually.
Eh.
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu. Nimepitia kipindi kigumu kidogo,
Tangia zamani
siku 15 hospitali, lakini kwa naumwa, nimefanyiwa operation kubwa.
kwa sijui
Kwa hiyo nimetumia kama
kwa na tatizo la gesi ikasababisha hii sehemu yangu ya kwenye mfumo wa chakula hapa kama pakaungua pakavimba.
Du, pole.
Kwa hiyo inatakiwa ni kwenda kupatanua ili niweze kuwa na meza cha
shukuru Mungu nimetoka sasa hivi, na I hope I will come back soon.
mtu mwingine anavyokula kawaida, lakini sio kitu ambacho cha kutisha sana, kutishia watu
Okay. Haikutishi?
Now niko kwenye kurecover mapumziko,
kula kama zamani. Sasa mwanzo niliwauliza haitaathiri sauti, wakasema no, hiyo na sauti ni vitu viwili tofauti. Mfumo wa
inshallah panapo majaliwa. Mambo yatakuwa mazuri. Nashukuru kwa waliokuwa
sauti huko ni wengine, voice code, hiyo ni mfumo tu wa chakula kula. Ni tatizo nalo kwa muda mrefu, imekuwa inanitesa kidogo wakati wa kula, inabidi mpaka nisukumie nini, niwe na maji pembeni, yani sili kama
Kwa hiyo Da. Da.
na kuniombea kwa Mungu. Alhamdulillah, asanteni sana.
linatibika au otherwise nitaendelea kula hivi hivi kwa tabu kwa maisha.